Okay guys, ni mwendelezo tu, tuendelee tulipoishia. Okay, last time tuliishia, hebu ni run server kwanza. Run server npm run dev. Oh shit, hiyo hapo npm run dev. Tuone tulipoishia, tuliishia wapi? Okay, hold up, hold up, hold up. Let's go here, let's run our server. Okay, last time tuliishia kutengeneza navbar ya design hii. So idea iliyopo hapa, nataka tutengeneze kama e-commerce website, yani website fulani cha kuuza vitu online, kama nini tuseme, Kupatana au Jiji, kitu fulani simple simple. So nishatengeneza navbar, then hapa chini sasa hivi nitaweka content mbalimbali. Okay, so cha kufanya hapo, hebu nitaenda nita download bidhaa hata tatu, nne au tano, tuweke kama demo. So labda viatu, let's say viatu labda sneaker. Niende mtandaoni hapo nichukue vitu viwili vitatu, bidhaa fulani hivi za kuweka mtandaoni tu. Save, save, save. Viatu. Oh my God. Okay, kiatu maybe hichi hapa. Save. Show. Inaniboa kwa sababu image inaleta inataka tu save kama web image. Sasa hapa nataka JPG, sitaki web. Web, oh my God. Shit. How about Louis? Save images. JPG downloader. Let's save this. Image downloader. Oh my God. Save image. Yeah. In JPG show. Show na kingine hichi hapa kile kama nini hichi? JPG show 2. Then hapa tutafute labda shirt, t-shirt. Sorry jamani, nawalia muda wenu, ila najitahidi niende faster faster. Shirt hii maybe hii hapa. Save images, yeah, shirt. Let's go, let's go, let's complete this. After shirt ya pili. Kwa wapi, kwa wapi, kwa wapi? How about this? Okay. Upload maybe web. JPG, JPG. How about this? Let's save this. Yeah. Shati hizi sneaker. Last, kiatu cha mwisho. Gosh. Save image. Yeah, easy. Okay, so naweza nikatafuta na kitu gani kingine, labda miwani. Nauza mpaka miwani. Glasses. Let's go last. Okay, miwani. So hizi hizi zinatutosha kwa kuanzia. Ngoja nizipaste hapa kwenye image folder. Iko wapi? Na hii mpaka hii hapa. Kupaste hapa kwenye images jamani. Okay. Oh, hamna option chini ya kupaste. Je, nihamishe hapa. Hivi. Funguka. Paste hapa. Yeah. Hizo hapo zimekaa. So tuangalie ni jinsi gani tuna beauty hichi kitu. Paste, cancel hii, cancel hapa. Twende hapa. So ninachokitaka kwenye area hii, maana yake zitakaa bidhaa zangu hapa. 1 2 3 labda. 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Hizi. So taanza hapa na nitaenda kwenye index. Baada ya navbar nita create div.
Labda nunua bidhaa. Oh, let's use p tag, nunua bidhaa original kwa bei nafuu. Okay, let's save this. Tunategemea kwenye index kitu kama hiki tukiona where it is this. Naona hakijaonekana, nishajua reason ipi, ila unaweza uka inspect page ujue kimeenda wapi. So ngoja tujaribu ku inspect hapa page, inspect hii hapa. Okay, unaona hapa ni hold hapa, maana yake kinaonekana kipo kwa juu pale juu, so inabidi nikishushe kidogo chini, nishushe hii div yangu chini. So nitaenda kwenye styling hapa, let's use class name. Oh my god, class name labda style dot bidhaa, fanya kama hivyo. Then hapa tuketi, hebu tuashumu hii home ndo ina contain style za index dot js page. So nitaenda hapa import, nitasema import styles from pub static home dot module dot css. Imeisha hiyo. Save, njoo hapa create hiyo style tumeita bidhaa. Bidhaa unaweza ukaipa hey bidhaa, nataka uwe na margin top almost kama 12% itakaa vizuri. Okay, anakwambia module not found. Na hisi hapa tumekosea ku import hapa static home. Okay, static tumekosea, hatujaweka CSS, inabidi uwe makini. Okay, so unaona hapa imeonekana, ila naona ipo chini sana, tuipandishe juu kidogo. Okay, tuweke labda let's say 4. So how about 4? Ipo vizuri, ila to add width ya hii content yetu, width 80%, 80%, margin left au tu. Jamani, hizi sielezei kwa sababu nilishasema ili usome kitu hiki lazima ufahamu CSS, lazima ufahamu na HTML. So nunua bidhaa kwa bei nafuu. So now nitaenda nitaistyle hii title, ila sasa hapa kwa sababu kuna uwezekano styling za title hii nikaitumia kwenye sehemu tofauti tofauti, so naona ni bora ni inherit, yani ni create component husika ambayo nitakuwa nina import au nina inherit kwenye sehemu tofauti tofauti. So remove this here, itoe hapo, then nenda kwenye component hapa, delete it top, hatuitumii, hatuitaki. So hapa create title .js, then kama kawaida function title return this. Okay, this, then hapa after this let's have p export default title, save, import hapa, import title, import title hiyo hapo, then to inherit hapa title hiyo hapo. So kila kitu I think hiyo hapo. So nitaenda huku nitashtumu kuwa hii title nataka upate kama props. So nitaenda hapa nitafanya hivi, alafu nataka ni introduce kitu kimoja muhimu kama shortcut ya kupata attribute kwenye component. Kuna kitu kinaitwa ES6 syntax. ES6 syntax hii jamani, kwa wale wanaofahamu JavaScript ni kitu ambacho kinatumika kama kutupa shortcut. Kwa mfano nikisema const labda, alafu nikafanya hivi, nikafanya labda nikafanya hapa nikasema k labda ni, oh, sorry, const k ni sawa na a labda 5 b labda 7. Umeona hapo? Then labda nataka ni ipate a value yake ni ipi?
Nitafanyaje? ES6 wameturahisishia, utafanya hivi hivi tu, utafanya hivi hivi, let p is equal to hiyo hapo, umeshaelewa. So hii ni syntax tu ndogo ambayo ita extract a kutoka kwenye hii hapa, hii object. So maana yake now p itakuwa ni sawa sawa na 5. Umeshaelewa? Hivi rahisi. Okay, so kwa sababu hapa sitaki muda wote labda niseme props then niende huko sijui niseme props.children, sitaki kitu hichi hapa, sitaki kitu hichi hapa, sitaki kwa sababu naona kuna yani nimeandika kodi nyingi. For more au elewa hii syntax, nenda kwenye web browser, search ES6 destructuring objects, utaona hapa wamekuwekea links mbalimbali. So mimi nitaenda hivi kwa sababu ninategemea hii props ni object, alafu ndani yake mtu atapasa title ya kuweka hapa, then mimi nitakachokifanya nita extract title hapa hapa automatically. So nitafanya hivi hivi, umeona hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi pap, then title, umeshaelewa. Then hapa nitaenda nitaweka title, na hisi hapo umenipata. So maana yake ni sasa hivi tunategemea mtu aki inherit component inabidi apass title, umeshaelewa. So nitaenda hapo kwenye index hapa nilipo inherit hapa, nitaandika bwana title inabidi iwe nunua bidhaa zetu original kwa bei nafuu hivi, you see. So nikirudi hapa, umeona imekaa. So hii haihusiani na React, haihusiani na Next.js. Hii syntax ni ya JavaScript, so inabidi ufahamu basics za JavaScript ili uweze kuifahamu hii syntax. So hapo nice imeisha. So nitaenda kwenye title hapa, nita add CSS. So nita tengeneza hapa style la CSS, nitaandika title.module let's go.css hiyo hapo, then nitaenda hapa toa hapa, toa hii, toa hii, okay. Then nitaenda hapa nitasema import styles from pub static CSS. Oh, nimeita title.module.css. Okay, hiyo hapo. Okay, so hapa nitaenda nita hadi hapa styling, nitasema hii p inabidi iwe na class name styles.title, let's name this. So nitaenda hapa nita add title class, nitasema hey, nataka color yako iwe labda gray, then nitasema font weight iwe bold, then hapa nitasema font style italic, then hapa nitasema kwa na color na font weight na font style, maybe nitasema font size labda 130%. Okay, so nategemea imekaa vizuri, but hii font style sijaipenda ilivyokaa, imekaa vibaya, yani design yake ikubali. So hapa inabidi niende kwenye font family, labda hebu tutumie cursive, hebu tujaribu hiyo. Bado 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 bado, ngoja tuone, ngoja tu remove hii. Natafuta font jamani. What is this? Kwani inakuwa na font mbaya kiasi hiki? Font. Okay, hebu vile vile tuadd font. Okay, let me text it transform bold, capitalize of capitalize hapa ke so nataka ya herufi kubwa, ndio kwa nini nakaa hivi. Nunua bidhaa zetu original kwa bei nafuu. Hii font style family sijaipenda hii. Kama una space hapa tujaribu.
Hiyo vipi? Franklin Busan Grills. Nice, hii inaweza ikatufai. Yeah, nice, hii kidogo inaweza ikatufaa, japo sijaipenda sana. Hii rangi pia inabidi tuipunguze, hiyo kama rangi fulani sio nyeusi sana. Okay, nice, hiyo imekaa vizuri, sio mbaya jamani, kwa mwanzo sio mbaya. Hivi vitu utaadi mwenyewe. Mimi nataka nikupe msingi tu ufahamu vitu vikoje, vinafanyika fanyika vipi. So hapa nitaenda vile vile nitaadi font style, let's say 200. Nunua bidhaa zetu original kwa bei nafuu. Mimi nasema nini? Ize. Hiyo imetosha. Itosha hiyo. Original kwa bei nafuu hiyo hapo. Okay. So mimi naona hiyo haina baya, eh? Haina baya kabisa, but hapo kwenye index nataka nitofautishe pia hii kwa mstari na mstari kama uchorwe hapo chini, but huu mstari ukiangalia home HR, let's up styles, let's say border man of 1 pixel, solid gray, hivyo hivyo imeenda hiyo. So baada ya hapa, yes, baada ya hapa, so hapa sasa hivi nataka niadi kama ni bidhaa vyangu kadhaa hapa, yani labda kiatu, sijui nini nini nini, sijui umepata idea hapo. So cha kufanya nitaenda hapa sababu ni kwenye index. So hapa chini nataka tuje bidhaa, ila kwa sababu nataka nitengeneze kitu kama kadi hivi, umeshaelewa. So kwa sababu nitakuwa na kadi mbalimbali za kuhold bidhaa, labda kiatu, sijui mkanda, sijui begi, sijui nini, inabidi vile vile nifanye inheritance, nitengeneze component ya peke yake. So nitaenda hapa kwenye component, nita create moja, nitaita kadi JS, then nitaenda hapa nitasema function kadi, nitasema return, tufanye simple tu, mimi ni kadi, mimi ni kadi ize, then inabidi tu inherit hapa. Let's go to index, let's get div hapa, let's go hey card hiyo hapo, import hapa juu, import card card. Oh shit, nimesahau ku export, sorry guys. So export default card. Okay, then njoo hapa import card from card, hiyo hapo ime complete yenyewe. So unaona mimi ni kadi. So point yangu hapa nataka kuadd kitu kama kadi ambayo inakuwa ina all bidhaa fulani fulani. So nitaenda hapa, let's remove this, let's remove nav, let's create tutengeneze CSS ya kustyle kadi. So nitasema card.module CSS. Oh, what is this? Ah, okay, nime vibaya hiyo hapo. So hapa nitaenda hapa vile vile hapa nitasema mtu inabidi upasi jina la bidhaa, japo hiyo nahisi tutafanya baadaye. Ngoja sasa hivi tutengeneze muonekano wa kadi yetu ionekane vipi. So nitaenda hapa nitasema hey, for this div nataka ni create kitu kama image. Kwanza kuwe na image source, I think ni static images, tuchukue image yoyote tu download. Kuna image inaitwa miwani PNG.
Test hapo, then kwa hapa nitakuwa na image, alafu chini yake nitakuwa na kwa kunakuwa na style fulani juu image, chini kunakuwa na jina la bidhaa, labda Miwani Pambe, Miwani Pambe TZ, okay. Alafu chini yake kunakuwa na bei au labda shilingi 15,000. Umeona vitu hapo vinavyokuwa, eh? Utanielewa. So picha, jina, bidhaa. Then hapa chini nitakuwa na kama kabutton hivi. Kabutton nitamwambia kuwa nunua. Umeshaelewa? So hebu tuangalie itakavyokaa. Image haija load. Kwa nini image haija load? Static. Naona hapo static miwani nini nunua, but image load. Image source. Let's first width. Hebu tuweke width pia. Let's say 100, 8, tumie 100. How about this? Image imekaa but haijasoma hivi kwenye images from status. Why? Kwani image haijakaa? Load static images. Hebu delete eh. Static images ni one dot, oh sorry jamani, ni 1.jpg nimeweka png, oh jpg. So utaona kama kuna image imesoma, unaona hiyo? So ni kitu kizuri. So tunachoenda kukifanya sasa hivi, hebu remove it with this, remove, then hapa import styles CSS, import styles from, let's say, static CSS. Let's say tuna kadi pale, tuna card dot module dot CSS. So hapa sasa nita add styling hapa, nitasema class name labda style dot container, tuite container eh. Then twende hapa tutengeneze container class. Then kinachofanyika sasa hivi hapa itabidi tuseme border 1 pixel solid gray. How about this? Oh my god, imechukua width kubwa yote kabisa. Inabidi tuipe width. Sema hey, width yako inabidi width. Inabidi uchukue 150 pixel. Let's do the pixel hapo. Ina make sense kidogo, but image kama imezidi tuipe 250. Sio mbaya kwa 250, umeona? Kwa hiyo tuna 250 hapo. Okay, so nitakachoenda kukifanya hapa vile vile kwenye image nime styles class name style dot image. Okay, then njoo hapa hadi styling image, fanya hivi, hii tuipe width ya 100. Oh, kuna styling moja ya kuifanya image ifit kwenye container na inaitwa image background size auto contain cover ni au nakosea mimi? Don't think na hii so hii, ila so okay, sababu hapa tuna width ya 250, so na hii tutaipa width ya 250 ili kuifanya isiende pembeni. So na 250 hapo, but nahisi kwa nini tusifanye 300 300 300 hapa na hapa 300. Okay, vile vile hii image inabidi tuipe 8, tuseme hewe 8 yako inabidi iwe 100 bwana. Vipi kuhusu 100? Au 100 inakuwa mbaya. Let's say 200. Vipi kuhusu 200? 250 ndio kidogo ita sound. 250 vipi? Angalau eh? Yeah.
So hiyo hivyo, then taenda hapa kwenye hii title nitaipa style na nitasema wewe sema class name, let's say style dot title au jina la bidhaa, toto maneno ya Kibantu jamani, jina eti ya Kibantu ya Kiswahili jina, tutasema hey, align text, oh text align, align text, text align center. How about this? Kidogo imekaa vile vile. Tutamwambia hey, baada ya kualign text center hapo tunataka tufanye font weight bold, bold, font size 120. Umeona kama ina sound eh? Au tuseme na 130, sio mbaya, 130. Then tuseme hey, hii font nataka hii font tuifanye tuipe color, font au color, tuseme hey, inabidi iwe gray, hiyo itanoga. Then tuseme font style, font family cursive. How about cursive? Ipo poa. Msiwasi jamani, hivi vitu vina editika, yaani sijui ukiona font huipendi unaruhusiwa kuweka yako, ila mimi nafanya tu kwa sababu ya kuwaelekeza. So font family vile vile nitaenda kwenye P ya pili au tuipige mstari vile vile, tuseme nini, text decoration underline. Okay, let's go na underline, ipo vizuri. So hiyo hapo, then hapa nitachukua bei nitaweka katikati, twende hapo kwenye hii tuseme class name styles dot bei, tutumie maneno ya Kiswahili jamani, tushasema we bei, itabidi vile vile tu align center center, vile vile tuseme font weight, let's use bold. Ona hiyo. Then vile vile hapa inabidi tuipe ukubwa, tuseme font size 110 tu inamtosha. Hiyo hapo imekaa ipo fresh, mimi naona ipo safi, utanielewa baadaye. Then hapa chini inabidi iwepo button. Kuna button hapa tumetengeneza, tuipe styling nayo, class name styles dot btn, au tuandike maneno ya Kibantu bwana, batani naitwa batani. Nataka nikuonyeshe power ya React na Next JS. Hapa inabidi niseme hey, nataka niache space chini hapa, upande wa chini wapeane nafasi kidogo. Then hapa nitasema hey, I need you to have margin bottom labda mbili, so mbili, labda tuseme 10 pixel angalau. Then taenda hapa taandika border 1 pixel solid black, nitaipa size vile vile, nitaipa size labda 300, kuna 300 pixel, 100 pixel, that makes sense. Wait, is it this size? Wait, ile so size. So sorry guys, sorry sana kwa wale mafundi wa CSS, nisamehe. Then nitaipa labda say padding top, let's say 10 pixel, padding bottom 10 pixel. Jamani, najitahidi kwenda chapu kwa sababu nishasema ili uweze kuelewa hiyo hapa code inabidi ufahamu CSS, inabidi ufahamu na nini JavaScript pia. Inaweza hii font sema ina nataka ni line at center, nataka ikae katikati. Jamani, nafahamu CSS wale idea imeisha, logic imeisha kichwani mwangu. So hii nataka imove hapa kati, hapa katikati kama hivi, nafanyaje? H, sababu nikisema hapa, hebu tufanye hivi, margin left auto, margin right auto, itaenda kwa, oh, imegoma hao, imegoma. Let's remove this. Sasa hapa haujakataza jamani, vile vile unaweza uka Google, ukaenda mtandaoni uka Google, utaandika how to align button at center using CSS. Hebu tuenda kwenye W3 School, wanasemaje? Wanatuambiaje? Oh, inabidi button iwekwe kwenye div. Ikikaa kwenye div, au nitumie transform y, transform y, ila hamna. Hii ndo best way. Hii nimependa kuliko zingine. So hapa nitaenda hii button itabidi iwe kwenye div. Sawa, then oh my gosh, kaya hapo hivyo. Then nita apply hapa, nitasema hey, first name style dot button, button container, yani container jamani, kitu ambacho kina hold button. Then nitaenda hapa nitasema hey, button for button container inabidi ni display flex, then niandike justify content kitu kama hicho center. Hapa inakaa center, haina gada gada. Yeah, you see. So jamani, ndio vitu hivyo vimekaa. So hii ndo kadi yangu ya kwanza. Kadi yangu ya kwanza ndio ipo hivi. Hivi ndio inavyoonekana. So akitaka anunue atabonyeza hapa. So vile vile nitaenda hapa kwenye CSS, nitasema web button inabidi color uwe gray color. Yeah, color gray. Then font weight bold. Yeah. Hivi then hapa nitasema cursor pointer. How about this? So pointer ndio inafanya hivi jamani. Kama kuna na kati dole fanya ni over nikiweka cursor juu ya button. So baada ya hapa hivi kuna kitu labda ambacho hakijakaa sawa. Ninaona vyote vimekaa sawa unless labda hii iongeze width labda 200 ili iwe pana. Alafu hapa niende kwenye kadi niseme nunua bidhaa. Nunua bidhaa. Yeah. Ipo fresh. Ila sasa hapa nataka neno hili kidogo font size yake iongezeke. Let's say 110. How about 110? Oh, imekuwa kubwa sana. 105%, 50 50. Basi 103 haina shida. It's okay, ipo vizuri. Umeona? So hii ndo kadi yangu. Hii ndo kadi yangu jamani. So maana yake nini? Hapa cha kufanya hapa, hii ndo kadi. Na nimeshakwambia tumetumia inheritance. Na hii kadi ndo inaonekana hapa. So kwa kutumia hii inheritance imetusaidia kodi hizi kuzirudia rudia hata mara tatu. Hapa nikaweka kadi 3 4 5 without kuandika kodi hizi. Na maana hapo awali nilishakwambia jamani, inheritance ina umuhimu na inamsaidia programmer kuarrange kodi zake vizuri kwa kufanya inheritance. Vile vile inasaidia kufix errors zitakazotokea, kwa sababu kodi zitakuwa chache na utafahamu error imetokea wapi. Kwa mfano hapa nitafahamu error imetokea wapi kwenye kadi. Umeshaelewa? Nitaenda hapa tu ni kodi hizi chache tu, hapa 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 na imeisha. So hiyo ndo kadi. So hapa sasa, hapa point yangu vile vile nataka mtu aki inherit hii hapa kadi, yeye mwenyewe apasi jina la bidhaa, bei, Hivyo vitu viwili tu hapa, jina la bidhaa na bei. So nitaenda hapa nitamwambia nitatumia destructuring kuwa maana yake hapa, maana yake nina import au nina extract jina atakalo pass user, sio user atakalo tutakalo pass hapa jina kama props, nita extract hivi kupitia hivi bila kwenda huku kufanya au kuweka, yani na destructuring umeshaelewa, yani inasaidia ku create shortcut. So hapa nitaenda nitaambia bwana, inabidi upasi jina for destructuring. So inabidi kwenye props upasi jina la bidhaa na bei. Ukipass hapa inabidi niweke hapa. So hapa maana yake hapa jamani, inabidi ujue hii maana yake haya mabano mawili yanatumika kufanya expression au ku evaluate hii variable ya jina. So maana yake nikiweka hivi, kitu kitakachotokea hapa ni mtu alichokipasi kwenye variable ya jina au attribute ya jina. Okay, na hivi hapo umenipata. So nitaenda hapa nitaandika jina, alafu hapa nitaandika hey, inabidi upasi bei ya. So nitaenda hapa nitamwambia okay, vile vile inabidi upasi na hii image, sababu tunaweza tukawa na bidhaa nyingi. Let's say picha. Okay, so tutaenda hapa sema bidi tufanye hivi picha. So tutaenda hapa nitaanza labda jina la bidhaa inaitwa Miwani Pambe, Miwani Pambe, sawa, Miwani Pambe Tanzania, bei. So hizi zinazopasi hapa jamani zinaitwa props, nilishozungumza huko nyuma. So endapo haujaelewa pitia video za nyuma huko. So bei 15,000 hizi, hiyo ni bei. Bado picha static images, picha inaitwa miwani.jpg. Okay, so nikisave hapo, kwa maana yake jina hili ndo litaenda kukaa wapi? Hapa kwenye kadi litakaa hapa, bei tulopasi hapa itakaa hapa, then ile image picha itakaa hapa. Naisha hapo, umeona umepata trend. So nikisave hapa inabidi itokee vile vile. So maana yake kwa kutumia hii inheritance naweza nika add hata kadi tatu, nne au tano. Kwa mfano, ona kadi ya kwanza, kadi ya pili nikasema kadi jina. Sasa hivi nataka niuze kile kiatu cha hizi, kiko wapi hichi hapa? Au fanya mbona picha zenyewe hata hazina ubora. Labda tutumie hii hapa t-shirt, tuandike jina la bidhaa t-shirt nyeusi. Okay, bei kwa sababu hii ni original, mimi nauza 35,000. Ehe, hiyo ni bei. Picha usisahau static images. Picha yetu ni hii hapa, inaitwa shirt.jpg. Funga hapo, ukisave maana yake utaona bidhaa zimekaa hivi. Hapa usiwaze, nitaziweka hivi. Tunaziweka hivi, sitaki zikae kwa kwenda chini, nataka zikae kwa kwenda kulia, yani zikae kwenye local row, sio column. So hapa nataka zikae hivi, sio hivi. So nitaenda kwenye hii hapa div, nitaadi class, labda nitaita card styles dot card container. Usisahau hii index imetumia styling za home. So nitaenda hapa nitasema inaitwaje? Inaitwa card container. Container nitasema hapa ni display flex imeisha. So unaona sasa hivi zinakaa hivi. Sasa vile vile nataka ziachane nafasi, umeshaelewa? Kuna space fulani naitaka, yani zisi join hivi, zisiungane. Ni hivi, ni rahisi.
Utaenda hapa tu kwenye nani what utaenda hapa, utaenda hapa kwenye kadi, kwa sababu hii nimetokana na kadi. Uzuri unaweza vile vile ukapasi style kama props, umeshaelewa style kama nini props, ila kwa sasa hivi sihitaji kitu hichi nikifanya, kwa sababu najua watu wengi wachanganya. So mimi nitaenda kwenye kadi hapa, then hii kwenye container hapa nitaweka margin, let's do margin left. Nataka ziachane nafasi, ziachane space gani? Maybe 30 pixel. So unaona hapo kuna space fulani imeachwa, but nice tutumie margin right, sio left. Au unasemaje? Sitaki iache upande, nataka iache kwa upande wa right, so left. So nitasema margin right. How about this? Dop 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 dop, imekaa vizuri, nimeipenda, salute sana. Basi hebu tufanye 50 basi, wapeane space kidogo. Umeona ipo vizuri vile vile. Hebu nilishushe fulani hivi, nisiteremshe juu huku, niweke margin top 50. So hii kwa sababu ipo kwenye index, kwenye container ya kadi hapa. Nitaenda kwenye index, nitaenda kwenye home hapa, nitaenda kwenye kadi container, nitaadi hey margin top. Oh shit, hapa nitasema hey margin top 50 pixel. How about this? Okay, imekaa. Umeona? So maana yake hadi kadi nyingi, bidhaa nyingi, labda hapa imeanza hii shirt nyeusi hiyo hapo, nikaja hapa nikaadi bidhaa nyingine, but twende hapa, ila is image naona hazina quality jamani. Kwani nyewe unaona vipi? Kwani tuseme kutafuta image zenye quality? Mfano hii miwani sijaipenda kabisa, quality yake ni mbovu. So nitaenda Google hapa, nitaandika glass file type. Oh, fanya hivi Google kwanza, glass file type, file type jamani, hii ni rahisi tu. File type maana yake inakusaidia majibu ambayo Google watakuletea kutoka na miwani yawe ni JPG au ni PDF au ni PPT, ila kwa mimi nataka JPG, sitaki. Oh, hamna. Basi hapa hizi solid touch hivyo. Oh, wearing glass, high glass. Okay, hapo tumweke hata mdada huyu jamani, ameshaingia. Umeona? Sema si itakuwa WP. Hii extension ya kipumbavu sana hii. Hii W E B P siipendi, ila naona ndo in image kali, so inabidi niichukue alafu hizi image nikaziconvert kule. Oh, hizi sticker kiatu hapo touch, sasa kiatu ni quality nzuri, quality nzuri. Glasses, I glasses hivi hivi hivi, naona inaona inafaa sawa. WP. Sorry jamani, nafahamu nawapotezea muda wenu, sorry dear student, ila nataka tupate kitu kizuri. Wanafunzi, sorry sorry sana, nisamehe. Hii hapa inaona imekaa vizuri, picha ya miwani hii hapa imekaa vizuri. Nitaenda hapo, so paste hapo, then hii glasses, Glasses, then nenda hapa kwenye ile miwani, andika glasses. Nice, nice. Sasa hivi utaona kuna kitu kizuri kimetoka. Kuna mdada mzuri, umeona? So inakuwa kwenye quality nzuri tofauti na ya mwanzo, au mnaonaje ndugu? So hapa sema picha zao hata sijazipenda, sijui kwa nini, au sijui maybe siwezi kusearch sneaker hizi, sneaker hizi, sneaker. Nisamee jamani, nisamee. Tunamaliza sasa hivi, tunamaliza sasa hivi. Check hizi sneaker ya Kanye West hapo. How about this? Vipi kuhusu hii jamani? Nzuri. Hizi vibe. Nawapotezea muda jamani, pole sana. Ni press hapo then jambo. Kwa tuna hizi hapo, so nitaendelea hapa, nita kadi ya tatu, jina hizi sneaker, bei awe. Hizi ni brandi kubwa sana, hizi zinauzwa 150,000. Hizi ni brandi kubwa hiyo. Picha hizi check, umeona images hizi .jpg hizi tu, utaona hapa ametokea. Oh, haijatokea image, nimekosea. JPG that images, what is this? Four easy that images easy dot jgp, sorry, JPG bwana, sorry guys, hiyo hapo. So tuongezee siku ya mwisho, nasemaje ndugu yangu? Kwa nahisi hapo unaona ni jinsi gani inavyokuwa, unaona, japo tunaweza tukaongezea row ya pili hapa. Okay, so hivyo upande huu nataka niweke content zingine huko, so na maana nimepatch wazi. So hapa kwa maana yake na hii ya kwanza, div ya kwanza ina kadi tatu, ndio hizi hapa, div ya pili hii hapa. So hapa nitaenda nitamwambia kuwa labda kwenye hii row ya pili, maana yake nitabadilisha hizi, nitaenda na shirt itumia miwani ovyo, picha yake hii logo tumeitumia shoe bwana, image zenyewe za mchongo hizi. So nahisi tuweke tu image za kawaida tu, ite ni wani mibaya, ili mtu akinunua aseme hakuona. So image ni miwani, miwani mibaya hiyo hapo, miwani ya Bongo Movie hiyo hapo. So kingine hapa, kingine t-shirt tubadilishe na hii tuibadilishe. Nimeshazungumza huko upande huu jamani, nataka niweke kitu kingine, unaona nikapaacha wazi hivi, na hii tutakuja kuona baadaye nini cha kukiweka, ila but for now hebu tubadilishe image na image, tutafuta bidhaa nyingine hapa, labda necklace. Oh my God, amekuja wengi. Huyu mdada, mtoto mzuri sana, nimempenda, bidii tumweke AVI image. Hey. Hii haito soma hii image, shazoea JPG hiyo vipi? Okay, hiyo hapo necklace.
So utaenda hapa necklace, hiyo hapo hadi kwenye images hiyo hapo. Sema mbona image zina kama hazina ubora, kwa nini? Unaona mimi vibaya, naona image na ubora yake wa ovyo. Age resolution yake ni mbovu. Hebu tafuta image yenye resolution nzuri. Na hii sasa sema hizi ni AVI. Next. Hebu hapa tu convert AVI image in JPG online. AVI to JPG hiyo hapo. Browser hapo. Naenda kwenye downloads. Nimeisave kama neck hiyo hapo. I-convert hiyo hapo image quality nini? Convert. Hii video jamani imekuwa ndefu. Image yenyewe iko wapi? Hiyo hapo. Ona mtoto mzuri kabisa. Download hapo. Hivi. Download file basi. Okay. Download. Hizi website zingine hizi za mchongo eh. Sioni sehemu ya kudownload. Sema haisumbui. Twende hapo save image. Pumbafu necklace. Necklace. Replace. Necklace dondosha hapo. Replace. Mtoto huyo hapo. Unaona mtoto ameng'aa. So hapa na miwani. Then hapa nitafuata nitaandika necklace. Necklace original. Necklace inauzwa 50,000 labda 55,000. Image ipo kwenye necklace.jpg. Save hapo. Hivi hivi jamani, mnaelewa kabisa kinachofanyika. Na update is second div, hii div hapa chini kwa sababu nili duplicate kutoka juu hapa. So na change vitu hapa, baadhi ya vitu. So unaona hapo. Hiyo hapo. Tumalizie na image ya mwisho hapa, bidhaa ya mwisho tutafuta nini jamani? Saa Casio G-Shock watch. Napenda sana G-Shock ipi ya sasa tuchukue hiyo. Ndio kwa save image. Haina shida. Saa nenda hapo kwa sababu image jamani ni web image, so inabidi tu convert iende kwenye JPG. So inabidi vile vile twende hapa convert web image to JPG. Hizi hiyo hapo link ya kwanza. Kwenye downloads hapa necklace hizi ni ipi jamani? Shaisahau ile image inaitwa saa, hamna saa hii hapa, convert hapo, upload, convert, let's go, convert to JPG. Hiyo hapo. Oh, haimalizi hiyo hapo. So utaenda hapo, uta save image, utaandika saa hizi, hiyo hapo saa. Then utaenda hapa uta load hapo, kuna saa hiyo hapo. So hiyo kwenye images hapo. Then hapa nina saa inaitwa Casio G-Shock. Hii inauzwa 120,000. Inaitwa saa hii. So nahisi hapa tuishie hapo. So nahisi umeona power ya umeona power ya Next.js, umeona power ya inheritance, umeona power ya CSS, umeona vitu vingi sana. So jamani, Nataka ni motivate kwa hii hapa kozi ni nzuri. So wadau watu wote tufaidike jamani. So tafuta wadau huko, jaribu ku share. Okay. So nahisi jamani, kwa leo tuishie hapa. Hapa inatosha kabisa. Tuishie hapa, then tuangalie next time tutaendelea sehemu ipi. Okay, so kwa sasa hivi tuishie hapa. Umeona hapa jinsi vitu vinavyokuwa. Okay, bye bye, bye. Usahau ku like, subscribe, share, ni support jamani, supporteni channel yangu ndogo sana jamani, ni supporteni. Unajua kwa sababu sometimes nakaa ninajifikiria maybe kwa sababu natumia Kiswahili ndio maana hamna wadau. Umeshaelewa? So jamani, hebu ni support, nipe moyo. Nipe moyo niendelee kufanya video kwa lugha ya Kiswahili. Hivi. So bye bye.